Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Leo ningetaka kuzungumzia kutambua maadui zako ni wakina nani. Adui wa kwanza katika maisha yako ni wewe mwenyewe. Tafsiri ya adui ni mtu yeyote au kitu chochote kisichotaka wewe kufanikiwa. Kwa hiyo na adui namba moja ni wewe mwenyewe. Kuna watu ambao wanataka kujiua, wanataka kujizuru, wanakata tamaa, wanajionea hawawezi. Tayari wewe unafanyika adui namba moja wa maisha yako. Lakini adui namba mbili katika maisha yetu ni watu wa familia yetu, watu wa nyumbani mwako, baba yako, mama yako, mke wako, kaka yako. Hao wote wanaweza kufanyika kuwa adui wako pia. Kwa hiyo ni kuwa makini. Waliomuuza Yusufu walikuwa ni ndugu zake. Ambaye alimtoa Daudi katika kiti cha enzi alikuwa ni mtoto wake anaitwa Absalom. Aliokuwa na chuki na Daudi walikuwa ni ndugu zake. Kwa hiyo na pia kwa hiyo hao watu ni wa karibu, ni baba, ni mama, ni mke. Aliyekuwa alimwambia Ayubu kwamba amkufuru Mungu afe alikuwa ni mke wake mpenzi. Ashukuriwe Mungu kwamba Ayubu hakumsikiza mke wake. Lakini mke wake ndo alimwambia Ayubu kwamba basi amkufuru Mungu ili aweze kufa. Lakini adui wa tatu ni rafiki zetu wa karibu. Rafiki yako wa leo anaweza kuwa adui mkubwa kesho. Watu wanaotumiza mioyo yetu ni wale marafiki wetu wa karibu. Hasa mtu aliyeniumiza moyo wangu ni wewe ndugu yangu, tunasali wote pamoja. Kwa hiyo rafiki yako leo anaweza akawa adui yako kesho. Ni rahisi kuchagua marafiki, lakini hauwezi kuchagua adui. Lakini adui mwingine ni shetani. Yeye shetani hawezi kuja kukushambulia, anatumia mtu. Alivyoenda hata kumdanganya Hawa, aliingia kwa nyoka. Alipotaka kumwangusha Adam, alimtumia Eva. Kwa hiyo shetani haji kama yeye, bali anatumia watu. Sasa kwa haraka nataka tuangalie mbinu ambazo adui anatumia kufahamu moyo wako. Adui anataka, kama tayari una adui, sasa jinsi adui anatumia kufahamu moyo wako, namba moja, adui yako atatumia rafiki wako wa karibu kupeleza moyo wako. Kwa hiyo atamtuma kusikia unasema nini, unaongea nini, kwamba ajue. Ndio maana unakuta hata wakati mwingine wapelelezi wanaweza wakatumia labda wanawake kuja kufanya urafiki na wewe ili apate moyo wako. Kwa hiyo yule rafiki yako anapeleka taarifa zote kwa adui yako. Kama unaona jinsi ambavyo shetani au wale makuhani mafarisayo walitumia Yuda kwenda kumtafuta Yesu na kupata moyo wa Yesu na anakaa wapi, walimtumia rafiki wa karibu na ndio aliweza kuweza kumuuza Yesu. Lakini jambo la pili, adui atatumia njia ya utani kupeleleza moyo wako. Kumbuka siku zote adui yako hata kuja kama yeye, bali atakuwa na wapelelezi wanaomletea taarifa. Kwa hiyo atatumia utani. Sasa mtu anakutania anakuambia hivi, unajua ni utani, kumbe yeye anatafuta moyo wako. Lakini jambo la tatu, mpelelezi atajaribu kumsema vibaya adui yako ili asikie utakavyosema. Kwa hiyo atamsema adui yako vibaya ili apate utasema nini. Lakini jambo la nne, mpelelezi atasema maneno makali kutoka kwa adui yako aone utafanya nini. Kwa hiyo atasema amesema hivi, amesema hivi ili apate moyo wako. Kwa hiyo uwe makini kwa hayo maeneo manne. Tuangalie jinsi ya kumshinda adui yako. Hapa kuna kanuni 10. Kanuni ya kwanza, tumia kanuni ya upendo. Mpende adui yako, usimchukie. Endelea kumpenda. Najua ni ngumu, Mungu akuwezeshe. Mpende. Kanuni ya pili, tumia kanuni ya kuomba. Waombee mema wanaokuuzi. Wewe ombee Mungu awabariki. Ombea mema wale wanaokuuzi, maadui zako wote, endelea kuombea mema, Mungu awabadilishe au Mungu akupatanishe nao. Lakini jambo la tatu, tumia kanuni ya kutolipa baya kwa baya. Usilipize baya kwa baya. Kama amekutendea mabaya, asimwage ugali ukamwaga mboga. Wewe akifanya mabaya, wewe endelea kutenda mema, usilipe ubaya kwa ubaya. Na kanuni ya tano, jitambue wewe ni nani, thamani ya utu wako. Adui atajaribu kushusha thamani ya utu wako, lakini kama unajitambua wewe ni nani, hautatishwa na chochote, kwa sababu unajua wewe ni nani, nafasi yako katika jamii na katika huduma.
Jambo la kanuni ya sita, puuza kashfa zisizo za kweli. Kama una kashfa zozote ambazo zisizo za kweli, wewe zipuuze. Na saba, fanyia kazi kashfa za kweli. Kama ni kashfa ya kweli, kama ni dhambi tubu, kama ni chochote ambacho kimesemekana cha kweli usipuuze, fanyia kazi zile kashfa za kweli. Namba 8, usitumie muda wako mwingi kuwaza juu ya adui yako au kuwaza yale adui yako anasema, bali tumia muda wako mwingi kufanya kusudi uliloitiwa, kufanya huduma yako, ili kwa sababu lengo kubwa la adui ni kukutoa kwenye focus ya kile unachokifanya ili kwamba upoteze mwelekeo. Na tisa, mzungumze adui yako vizuri ili mpeleleze akose cha kusema. Wewe zungumza vizuri kwa juu ya adui yako, kwa hiyo mpelelezi atakosa cha kusema, kwa hiyo hatakuwa na hatajua moyo wako. Na 10, kumbuka vita imepamba moto, usikate tamaa, ushindi upo karibu. Ushindi upo karibu. Kwa hiyo usikate tamaa. Mungu akubariki sana.